Ndio utakuta katika hikma ambazo imepelekea sheria yetu ya Kiislamu kuweka hii zakatul fitri, kwanza kabisa ni kumtakasa mfungaji. Wewe uliyefunga mwezi wa Ramadhani, unawezekana kuna mambo yamejitokezea katika funga yake, mambo ya alaghu warafath, pengine umegombana na mtu, umefanya upuuzi fulani katika funga mchana kwa Ramadhani, kuna pahala uliangalia TV, kuna pahala ulisikiliza sijui kitu fulani, kuna mijambo jambo ya kipuuzi puuzi uliangalia, alimradi kuna mambo mambo yalikuwa yanapunguza punguza funga yako. Kwa hivyo unapokwenda kuitoa zakatul fitr, basi kwanza unafanya tathhir. Tathhirun lisaim ni kumtakasa mfungaji mwenyewe yule ambaye amefunga. Hii ni katika hikma za kuwekwa zakatul fitr. Lakini kadhalika, na hii ndo kubwa zaidi, ighna'ul fuqara'i wal masakin, ni kuwatosheleza mafakiri na masikini kutokana na kitendo cha kuomba katika siku ya Idi. Twatakiwa tuwatosheleze, tuwape kitu ambacho kitawatosheleza na kuwazuia wasiombe katika siku ya Idi. Lakini sio hapo tu, na kuingiza furaha katika nyoyo zao, kwamba na wao wajione ni watu kama walivyo wengine, na watoto wa kimaskini wajione ni watu kama watoto wengine, ili iwe ile siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe kwa watu wote, sawa, lijamii fiati almujtama, kwa watu wote, kila mmoja katika jamii ile. Na imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat alfitr, amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam hii zakatul fitri kwa hikma mbili. Hikma ya kwanza, tuhratan lisaim, kumtakasa, kumsafisha yule mfungaji kwanza, minallahwi warrafath, kutokana na mambo ya kipuuzi na kutokana na mambo maovu ambayo yalijitokeza katika funga yake wakati amefunga. Kwa hivyo zakatul fitr yamsafisha biidhnillah. Lakini hikma ya pili, tu'matan, piga mstari hapa, tu'matan, chakula. Lengo la zakatul fitri kula, tu'matan lilmasakin, wapate chakula masikini. Hadithi hii ndiyo ikaonyesha kwamba aha, kumbe katika malengo makubwa ya kuwekwa zakatul fitri, kwanza sisi wenyewe tukitoa tunajisafisha kutokana na funga zetu, lakini pia kuwapa furaha na chakula wale ndugu zetu wasiojiweza katika siku ile ya Eid. Lakini kadhalika miongoni mwa hikma kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ni kudhihirisha ile shukrani yako wewe juu ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, kwa kwamba umeitimiza ile funga ya Ramadhani mpaka mwisho na ulisimama kisimamo cha usiku, alhamdulillah, pengine ukawemo katika walioipata Lailatul Qadri. Basi katika kudhihirisha shukrani yako kwamba umemshukuru Allah, alhamdulillah, kuna watu hawajakamilisha wamekufa mwanzo wa Ramadhani, wengine kati na kati, wengine kwenye ile kumi la mwisho, kuna watu hawakuipata Lailatul Qadr na walitegemea wataipata. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakuwafikisha mpaka mwisho wa Ramadhani. Ukifika pale mwisho wa Ramadhani, hebu dhihirisha shukurani yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa zakatu alfitr, sawa eh? Kwa sababu Allah yeye alikufanyia kheri kubwa kule kukuwezesha kufanya matendo mbalimbali yani katika matendo mema ndani ya mwezi wa Ramadhani ambao ni mubarak. Kwa hivyo hizi ni katika hikma za kuwekwa zakatu alfitr, kujitoharisha mfungaji, kuwapatia chakula maskini, lakini kudhihirisha shukrani, kwa neema.